Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika video hii fupi naongea na watumiaji wa mitandao ya kijamii wa Kiislamu humu nchini Tanzania au hata Afrika Mashariki ambao wanapenda kufanya vizuri kwenye mitandao. Namaanisha watumiaji wale wanaosambaza taarifa, lakini hata wale wanaosoma. Lakini zaidi tuzungumze na wale ambao wanapenda taarifa zao zifike mbali au zifike kwa watu wengi zaidi na zifike kwa haraka na zikubalike na ziwawezeshe kufikia malengo. Leo hawa ndio napenda kuzungumza nao kwa sababu nafahamu wamependa hii kazi na wamekuwa na material na vitu vya kusambaza. Sasa ni vizuri pamoja na ujuzi mlionao, najua wewe ukiwa kama imamu, ukiwa shekhe wa kuanzia wilaya, kata, lakini hata shekhe wa mkoa na mashekhe wengine wa ngazi ya juu na viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Baraza Kuu Shura ya Maimamu, taasisi mbalimbali, Istiqama, vyovyote vile mlivyo, taasisi mbalimbali, kwa sababu ninachopenda kitokee ni kuwepo material ya Kiislamu mengi kadri inavyowezekana kwenye mitandao hii ya jamii, maneno ambayo yanamtaja Mwenyezi Mungu, Mtume, yanataja dini, yanataja mambo mema, yanayokataza mabaya na kuamrisha mema, yawe mengi sana kwenye Qur'an. Material ziwe nyingi, zikiwa katika mfumo wa maandishi, katika mfumo wa video, grafu au picha, vyote viwe vingi sana ili tuende mbele. Nafahamu kwamba wewe ungependa taarifa yako ikusaidie, iwe nzuri, ikuwezeshe kufikia malengo yako. Najua wewe katika kusambaza taarifa una malengo na ni lazima iwe hivyo. Ima malengo yako wewe binafsi, malengo ya taasisi, malengo ya jamii, malengo ya jumuiya, hata malengo ya nchi, malengo ya chombo chako na kadhalika. Malengo ya chombo chako ndio ambayo yanatakiwa kusaidiwa na hiyo kazi yako ya kusambaza taarifa. Kazi ya habari unayoifanya inapaswa kukusaidia kwenye kazi zako ili ufikie malengo. Najua wewe malengo yako moja ni kuungwa mkono, yaani watu wakupende, watu wakuelewe, watu wakushirikishe, watu waridhike na wewe, wale waliokuteua au hata waliokuchagua waridhike na wewe. Lakini wewe pengine ni mfanya biashara kwanza, hata kama unafanya biashara ya vitumbua, magari, unafanya biashara ya nyumba, vyumba, dalali, wewe unauza mashamba au unazalisha vitunguu au chochote kile. Bila shaka ungependa matumizi yako ya mitandao yakusaidie kwenye biashara yako ile unayoifanya. Lakini hata kujiintroduce tu wewe mwenyewe katika life, kwa sababu wewe mwenyewe pia lazima ujiuze. Yaani watu wakujue wewe na service unazoweza kutoa na vipaji vyako na uwezo wako na elimu yako, na kwamba tu wewe upo na wewe na wewe upo, waridhike na wewe. Lakini unaweza kuwa katika kusambaza kwako una lengo la kuboost kitu fulani, au hata kuunga mkono jambo fulani, au kuunganisha watu fulani, au una lengo la kuangusha kundi fulani au watu fulani au mtu fulani mbaya, au una lengo la kusambaratisha, kuwagawa watu ambao labda wanaweza kuwa ni wakwamishaji wa maendeleo, wanakukwamisha wewe, una lengo la kuwasambaratisha, au una lengo la kuwaonyesha watu ubaya wa kitu fulani, au hata ubaya wa mtu inawezekana, au ubaya wa kundi fulani. Ndio lengo lako wewe katika kusambaza taarifa. Sasa ni lazima ufanye vizuri. Kufanya vizuri maana yake ni kutimiza yale malengo yako wewe, yani unatumia mitandao kwa ajili ya kufikia malengo yako wewe. Ninaposema wewe namaanisha wewe fulani kama vile Harith, au wewe kwa maana ya taasisi, wewe kwa maana ya jumuiya, hata nchi au jamii fulani kama vile dini, malengo ya dini, malengo na kadhalika. Ndio ninaposema kufanya vizuri maana yake ni kufanya kwa lengo la kutimiza malengo ulionayo. Naam, sasa najua una mbinu zako na hata mpaka leo labda unatumia hii simu unanitazama, maana wewe ni mtumiaji wa mitandao. Jambo la kwanza mimi ningependa kukwambia kwamba lazima uwe na mkakati. Uwe na mkakati, na mkakati ili uwepo lazima uwe na lengo. Kwamba mimi nia yangu labda ni kugombea ubunge mwaka katika uchaguzi wa mwaka 2025. Nataka nigombee ubunge kwenye jimbo langu labda la Kondoa, au jimbo langu la Kisarawe au jimbo langu la Kinondoni au Ilala na kadhalika. Kwa hiyo nataka kujenga popularity, nataka kujenga watu kunielewa, kunikubali, kunifahamu, kuniheshimu, kunitii na kuniunga mkono. Ndio lengo langu mimi. Alafu nikigombea ubunge, nikiingia mimi wanichague. Ndio lengo langu mimi. Lakini mimi lengo langu nimeshachaguliwa kuwa mbunge. Ili niweze kuwasaidia wananchi lazima waniunge mkono.
Kwa hiyo mimi kama mbunge nimechaguliwa, nataka kusambaza taarifa zangu vizuri ili watu wajue mazuri ninayoyafanya, ili waniunge mkono zaidi, ili niweze kufanya mazuri zaidi na zaidi katika kuwasaidia wao na hata kujisaidia mimi mwenyewe. Haya ni malengo ambayo kwa vyovyote na ufahamu kwamba mitandao hii ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu alizotupa katika dunia ya sasa. Yaani kuwa mimi niko hapa naweza kuongea na mtu yuko mbali, au naweza nikasambaza taarifa kama hii unayoiona ikafika kwa watu 100,000, 2, 3, 4, 5, milioni, milioni 10. Ni jambo ambalo naweza kusema linaweza likakusaidia sana. Na kwa kweli linaweza kukusaidia, ni neema ya Mwenyezi Mungu kwa amekuwekea mbele yako, na neema kama unavyoona hii fimbo ni fimbo, lakini unaweza ukaitumia kuharibu kitu kibaya ambacho kingekuharibu wewe au mwingine, lakini unaweza ukaitumia fimbo hii kumdhuru mtu. Sasa neema ni vizuri itumike vizuri, ni vizuri itumike vizuri. Hata kuiangalia tu neema ni kosa. Ni miongoni mwa makosa kuiangalia tu. Una neema lakini unaiangalia tu, maana wewe hata huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo. Ndio maana leo ningependa kwanza, ndugu yangu, ujipange, uwe na mkakati, uwe na malengo. Lengo langu mimi ni hili. Lengo langu mimi watu wanipende mimi. Wanipende mimi kwa kiasi cha kuweza kunichagua kuwa rais, kuwa mbunge, kuwa shekh wa mkoa, kuwa na yaani watu siku, hata kama ni mmoja ndio anatakiwa kukuteua, basi unataka kujijenga kwa namna ambayo atakujua, atakuthamini, atakupenda, atakuamini, atakukubali. Naam, kwanza lazima uwe na lengo hili. Sasa ukishakuwa na lengo hili, jambo la kwanza ndugu yangu, kabla hujaanza kusambaza taarifa, unapaswa kujua wewe ni nani unataka kuwafikishia taarifa hii. Ni wananchi, ni wako wangapi, wako wapi, wako vipi, wamekaa vipi? Na je, mpaka sasa kiwango chao cha kama kukupenda kiko kiasi gani, au kukuchukia kipo kiasi gani, au kiwango chako cha kukutenga wamekutenga kiasi gani, au kukujua wanakujua kiasi gani, au hawakujui kiasi gani. Naam, kama ni kukudharau wanakudharau kiasi gani, au wanakuthamini kiasi gani. Kabla hujaanza kupeleka taarifa yoyote unatakiwa, kwa sababu hii ni kama vile bunduki nasema, lazima ujue unayetaka kumshuti yuko mbali kiasi gani na wewe. Yaani usipige tu hivi utaharibu, lazima ujue wewe yuko wapi. Ukipiga tu ovyo ovyo atakuona, kumbe yuko nyuma yako atakuua. Ndio hicho ninachotaka ufahamu kwamba wale unao, hili ni jambo muhimu sana, wale unaotaka kuwashawishi ili wewe wakuunge mkono kwenye jambo fulani au wakupende au angalau waendelee kukupenda, au wamekuchagua kwa bahati mbaya, sasa baada ya kukuchagua wakupende, wakuthamini. Au wewe umeteuliwa kama shekhe wa wilaya kwenye mkoa fulani, kwenye wilaya fulani, sasa umefika kule watu hawakuelewi. Sasa unafanyaje ili wakuthamini, sasa wakupende? Sababu wewe umeteuliwa tu kama mkuu wa mkoa na mheshimiwa rais, sasa unaenda mkoa wa Dodoma. Sasa ukifika pale lazima uungwe mkono. Kwa hiyo wale hawana wanachojua kuhusu wewe kwa mfano, au kuna wanachojua kiasi fulani, labda ulikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro au Singida, wamewahi kukusikia sikia, unatakiwa upime hapo kwamba je, wananijua kwa kiasi gani? Na katika kupima uwe na vipimo vya uhakika, uwe na vipimo vya uhakika sana. Utafute taarifa za marafiki zako, lakini tafuta taarifa za wale wanaokuchukia kabisa. Tafuta taarifa za watu wa aina mbalimbali, wanawake, wanaume, wafanya biashara, wakulima, Waislamu, wasio Waislamu, wasanii, wanamuziki, wakulima, wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa mashirika, wanaokaa vijijini, wanaokaa mijini. Tafuta taarifa zao vizuri ili bitahdid uweze kufahamu position yangu ni hii hapa, ujiweke mwenyewe ukishajiwa mimi hapa, kumbe nimekaa hapa. Sasa ili uanze kuboost kutoka hapo, kwa sababu usio ukawa wewe uko huku ukaanza kuboost hapa, utakuwa una boost hewa, watu watakuona mwendo wazimu. Ni lazima ujue uko hapa chini, uko chini kabisa, umekuzika, wanakukanyaga. Kwa hiyo ujue nimekanyagwa, sasa ninapanda juu vipi ili niweze kufika kwenye eneo ambalo watu watanielewa na tutaenda nao vizuri. Lakini la pili, lazima ufahamu pia, wakati mwingine unachotaka kifika kwa watu pengine ni Mwenyezi Mungu. Unataka uwajulishe watu wamjue Mwenyezi Mungu mtukufu, wamjue mtume, wajue Qur'ani, wajue dini, wajue mabaya na wajue mazuri. Sasa hiki sio cha kwako sasa. Yaani hapo ni kwamba unataka kutetea mwingine. Unamtetea Mwenyezi Mungu mtukufu, unamtetea mtume, unatetea Qur'ani ambayo sio wewe. Lakini pia lazima ufahamu sasa hawa watu kuhusu hiki kitu ninachotaka nikitetee kiko kwenye position kiasi gani. Hilo la kwanza. La pili, ujipime na wewe tena. Yaani awali ilikuwa ni wewe tu unapeleka taarifa za kwako, lakini sasa unataka upeleke taarifa za mwingine. Yaani kwa mfano mimi kama mwandishi maalum wa Mungu Ninapotaka kusambaza taarifa za Mufti, kwanza najipima mimi, watu wananionaje? Halafu Mheshimiwa Mufti wanamuonaje? Mufti ni nini? Ni kiongozi wa BAKWATA. Je, na BAKWATA wanaionaje? Kwa hiyo kunakuwa na vitu vitatu naviweka pamoja, mimi, Mheshimiwa Mufti na BAKWATA. Hivi vitu vyote vinaonekana vipi mbele ya hawa ambao unaotaka nizungumze nao? Sasa nakuwa napandisha vyote vitatu na hakikisha na viweka kwenye level ili vyote vitatu viwe vinapanda juu. Kimoja kikishuka vinashuka vyote ujue. Lazima uhakikishe vyote vinakwenda pamoja. Upandishe heshima ya kwangu, mimi nijipandishe heshima, nimpandishe heshima Mheshimiwa Mufti, nipandishe heshima BAKWATA. Ndio vitakwenda hivi, ndio vitakwenda hivi pamoja, na ndio na hata wewe vyovyote ulivyo, kama ni kiongozi wa taasisi unataka ujipandishe wewe, huwezi kujipandisha, lazima ujipandishe wewe pamoja na taasisi. Na kama kuna mwandishi wako umemweka, basi na yule mwandishi naye ni lazima umpandishe na yeye. Ukijaribu kumshusha alafu wewe upande, hutapanda hata siku moja. Ni lazima mwandishi apande na wewe upande na taasisi yako yote ipande, mwende sawa. Yaani kwa mfano, kama kwa mfano serikali inataka itumie TBC kujenga heshima, basi ni lazima serikali ihakikishe TBC inaheshimika kwanza, inapendwa, inaheshimika. Ikiheshimika TBC ndipo utaipandisha serikali kwa kutumia TBC, kwa sababu huwezi kumuinua wakati wewe umelala chini. Lazima wewe uinuke ili uweze kumuinua mwingine naye asimame, ndio inakuwa vizuri. Naam, hapo nafikiri unanipata vizuri. Lakini la kufuata baada ya hapo ni kuwastade vizuri wale ambao unaotaka kuwafikishia taarifa. Hebu waangalie wamekaaje, wana maandalizi ya kukusikiliza au hawana? Hapo walipo hawana habari kabisa. Je, ukiwaambia njoni watakuja au hawatakuja? Yote hayo ujue. Na je, wanaweza kukusikiliza kwa kutumia nini? Wana redio, wana TV, wana simu, wanaweza kukupata kutumia smartphone, kupitia SMS. Ukiwaendea nyumbani utawakuta, ukiwaita watakuja, ukiita mkutano watakuja. Vyovyote vile wanapatikana kwenye msikiti au kwenye kanisa au wanapatikana kwenye viwanja vya mpira, wanapatikana wapi? Kwenye vilabu vya pombe. Yaani wapi wanapatikana hawa? Unataka kuambia Mwenyezi Mungu ni mmoja, hao watu wako wapi? Kama wapo kwenye klabu ya pombe, ujipange kuangalia ni namna gani utatumia eneo hilo. Kama wapo kwenye viwanja vya mpira, hao watu ndio wanapopatikana, na wewe unataka uwajulishe Mwenyezi Mungu. Sasa uambie njooni msikitini, utawaambia kutoka wapi? Wao hawapo hapo msikitini. Ni lazima sauti yako ifike pale pale walipo. Hilo ni jambo la kwanza lazima ulizingatie. Na nazungumza na Watanzania ambao wanaamini au watu wa Afrika Mashariki ambao kwa upande wa mitandao watu wanatumia WhatsApp, Facebook, YouTube sana sana na Twitter. Lakini unapotaka kusambaza taarifa vijijini, kwa mfano Sengerema, kwa hivyo lazima uchague kutumia WhatsApp, utumie Facebook, YouTube kidogo, Twitter kusema kweli hawatakupata vizuri tu, na sana sana labda utumie message. Hilo jambo lizingatie sana. Lakini jambo la pili, uangalie uwezo wao, uangalie, uwapime kwa kuwa categorize kwamba umekaa vipi. Kama unaweka kwenye magrupu ya WhatsApp au unatumia Facebook, lakini utumie, yani uangalie kipi ambacho wao wanafika zaidi. Wandugu wapendwa, Watanzania wengi na hata Kenya, Uganda na nchi hizi za Afrika Mashariki wanatumia zaidi Facebook, na Facebook kuna watu wengi anonymous people tofauti na kwenye WhatsApp groups. Na kwa sababu kwenye WhatsApp group unaweza ukaunda group ambalo la watu wenye kufanana, lakini Facebook sio. Facebook unaweza kukutana na anonymous people. Sasa nikwambie, wakati unapotengeneza channel ya kuwarushia, ya kuwapelekea, ya kuwatumia taarifa kwenye mitandao, usisahau kutengeneza channel ambayo itawawezesha wao kuleta taarifa kwako. Yaani usifungue group la WhatsApp ambalo wewe unapeleka tu, au YouTube channel ambayo wewe unapeleka bila kutengeneza vimijadala jadala hapa wao wanakujadili wewe. Tengeneza magrupu ambayo yatawawezesha watu wa aina mbalimbali kutoa maoni yao kwa uwazi. Alafu maoni yao yatakusaidia sana wewe kujiweka vizuri ili kupunguza kidogo kidogo yale ambayo wanayoyasema. Ni lazima ufungue hiyo channel. Ukifunga mzee, utakuwa unapata sifa nyingi tu, na unaweza ukapata sifa nyingi sana kwa wale wanaokuzunguka, wale unaowasaidia saidia. Utapata sifa nyingi, lakini utapata kashfa nyingi sana kwa watu ambao walio mbali na wewe, ambao pengine ndio wenye lengo la kukusaidia. Sio kwa sababu wale ni wabaya au wewe ni mbaya, hapana, ujue, isipokuwa kwa sababu wewe hujawazingatia na huwapi taarifa kwenye engo ile ambayo wanayoitaka.
Inawezekana unayafanya mazuri yote ambayo wao wanataka, lakini sasa hawajui, na inawezekana hao waliokuzunguka wanakupenda kwa sababu wanajua unavyofanya. Sasa hawa tayari umeshawapata, zingatia hilo. Hawa waliokupenda tayari umeshawapata, usishughulika nao sana. Shughulika sasa na wale ambao bado hujawapata. Hawa waimarishe, lakini shughulika kupata wateja wapya. Tunazungumzia wateja wapya, kuwapata wawe wengi. Lakini baada ya hapo sasa weka mkakati, ujue unaendaje kidogo kidogo. Unaanzia hapa, utapeleka taarifa hii, alafu baadaye hii, alafu baadaye hii, alafu baadaye hii, alafu baadaye hii. Alafu huku unafanya tathmini. Wandugu, naomba muelewe kitu kimoja. Taarifa yoyote ile unayopeleka lazima ujue unaipelekaje. Kabla ya kupeleka taarifa, kwanza nataka nikwambie, tengeneza njia rahisi itakayowezesha wao kufikiwa na taarifa zako. Alafu taarifa zako zikiwa ni maandishi, yafanya yawe vizuri, ikiwa ni picha iwe nzuri, kama ni video iwe nzuri, na kama ni graph pia mchoro uwe mzuri na rahisi kuelezeka. Mtu akitazama asilazimike bwana kumuuliza mtu mwingine ili akuelewe hapa umesema nini au unamaanisha nini. Aelewe yeye tu, amalize, aelewe, achukue hatua fulani. Hilo lizingatie sana, uwe clear, uwe wazi katika mazungumzo, usitumie mazungumzo. Yani kwa mfano unaweza kuwa Zanzibar, kuna kurasa hapa za Wazanzibari, utaona anazungumza, anatumia lugha ambayo mafumbo mafumbo ambayo mtu aliyoko Sengerema haelewi, mtu aliyoko Kondoa haelewi amemaanisha nini, au anaweza akaelewa kimakosa. Hilo lizingatie Sayyidi Habibi. Usitumie lugha ya kiiklimi, yani lugha ya Kikondoa, kumbe unataka kuzungumza na Watanzania. Kama unataka kuzungumza na watu walioko Pemba, tumia lahaja na mfumo mazungumzo, methali za hapo ambazo wanaweza wakakuelewa. Lakini kama unataka kutafsiri aya ya Qur'ani kwenye website, kwenye tovuti, kwenye YouTube ili isikilizwe na Watanzania, basi elewa lugha ya Watanzania, elewa utamaduni wao. Pengine kuna namna ambavyo wewe ungesema wao watakuona umekosea sana. Lakini kumbe kuna namna ambayo ungezungumza wao wangekuona wewe umeenda vizuri sana. Hilo ulizingatie. Lakini baada ya kuwa umewastadi, usianzie la juu, yani usianzie mwisho, usitake nimesema hivi, hapana. Nenda nao kama ulivyopanga, wala usiwaambie yote, waambie yale uliopanga kuwaambia. Yaani usiseme leo yote yale unayojua, yote yale uliyofanya, yote unayotaka kufanya, yote yale ambayo wao wanakosea kukuelewa. Usiyaseme yote, yaseme kwa kama mkakati wako unavyoonyesha. Ya, ili usizidishe yale ambayo wao wanaweza wakakimbia wao wanapokusikia wakasema muongo mkubwa. Kumbe wewe unasema kweli kwa sababu umevuka, umeanzia juu sana, umeanzia mwisho badala ya kwenda step by step kwa watu wako. Lakini zaidi ya hapo, hakikisha jambo la pili ambalo tutalizungumzia vizuri zaidi wakati mwingine, ambalo ni kufanya picha unayoisambaza iwe nyepesi na video unayoisambaza iwe nyepesi. Kwa maana ya mtu akibonyeza inaendelea kuplay, badala ya kuwa anasubiri na hang sana mpaka simu iwe na spidi kubwa kabisa, simu ya 700,000 milioni. Hapana. Simu yoyote tu akibonyeza inaenda, na text iwe ambayo akibonyeza ina picha, akiklik inaonekana kirahisi, kwa namna ya kuconvert video, picha au text yako ili iwe nyepesi kusomeka ukiwa umestadi mifumo au simu au vifaa au laptop au program zinazotumika katika dunia ya sasa, katika ulimwengu wa sasa, kwenye eneo lile ambalo unalotaka wewe kusambaza taarifa zako. Yako mengi, twende polepole. Ni mimi ndugu yako Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mrifa Alpolisi Iranji, wa shukran.